Miezi 66 ndiyo ambayo mkandarasi ataitumia katika ujenzi wa barabara hii. Kutakuwa na kipindi cha matazamio cha miaka 3 kabla ya mkandarasi kukabidhi rasmi barabara hii inayotarajiwa kuleta manufaa makubwa kwa wakazi wa maeneo haya kati ya Maswa mkoani Simiyu pamoja na Karatu mkoani Arusha.
Atakuja mkandarasi, lakini nguvu kazi yote inatoka hapa Tanzania. Ni takribani ajira 1,000 za Watanzania zinatarajiwa kuwepo katika mradi huu. Mkandarasi huyu hapa mnamuona, sawa, hawa ni CCCC, ni majiant, ni wakandarasi wakubwa sana na wazuri sana.
Wakati wowote kuanzia sasa mtaona shughuli zitaanza kufanyika kazi. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya ajira, lakini cha msingi kama wananchi wa Maswa katika mradi sehemu yetu tuhakikishe tunakuwa waaminifu.
Yaani nahitaji kwamba hivi kiingia kwenye harakati ya mzunguko hii, nahitaji gari niendeshe ili nifanye kazi hapa ili barabara kwa muda.
Kwa sasa serikali kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS ipo kwenye mpango wa ujenzi wa barabara za lami kilomita 2035 kwa gharama ya shilingi trilioni 3.7 kupitia mfumo mpya wa Engineering Procurement Constructions and Financing. Ramadhani Mvungi, Azam News, Simiyu.
Azam TV, burudani kwa wote.